Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiyai wal mursalin, amma ba'd. Ndugu wapendwa watazamaji, ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu mpendwa unayenitizama, nachukua fursa hii ya kukukaribisha tena katika darsa letu juu ya unwan miongoni mwa adabu za funga. Walillahi alhamd. Ndugu katika iman, ikiwa leo itakuwa ni kipindi chetu cha nne, ambapo kwamba darsa ya kwanza tulizungumzia swala zima la as-suhur, kufunga. Tukazungumza mengi kuhusiana na adabu kama hii ya kwanza. Tukaingia adabu ya pili, tukasema ni taajilul fitri, kufanya haraka kufungua saumu. Na kipindi cha tatu tulizungumzia dua ya kufungua baada ya yule mwenye kufungua saumu yake, ni dua gani ambayo kwamba atakiwa awe ni mwenye kuisoma. Tayib, leo ndugu mpendwa mtazamaji, tutaingia katika adabu ya nne na tukifanikiwa tutaikamilisha adabu ya tano, japo adabu ziko nyingi, lakini nimeonelea tutosheleke na hizi adabu tano kwa muda kama huu ama kwa wakati kama huu. Adabu yenyewe ni alkafu amma yunafi ma'a siyam. Adabu ya leo tutazungumzia swala zima la kujizuia na mambo ambayo kwamba yanayokwenda kukuharibia au yanaweza kukuharibia funga yako. Kwa hakika, ndugu mpendwa mtazamaji, ni mambo mengi ambayo kwamba tunakuwa ni wenye kuyafanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, hali ya kuwa hatujui ya kwamba hayo tunayoyafanya huenda yakaharibu funga yetu. Kwa hivyo katika adabu ya nne, ndugu mpendwa mtazamaji, ni mfungaji au ni mwenye kujizuia na mambo ambayo kwamba yatakayokwenda kumuharibia funga yake. Tufahamu ya kwamba ndugu mpendwa unayenitizama, inampasa kwa kila aliyefunga, inamlazimu kwa kila aliyefunga aihifadhi ile funga yake kutokamana na kufanya amalu salih, awe ni mwenye kufanya matendo mazuri, aihifadhi ile saumu yake kwa kufanya mambo ambayo kwamba yatamkurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mithlu qira'atul Qur'an wa dhikrullah, mfano kama wa kusoma Qur'an na vile vile kuleta adhkar mbalimbali na vile vile kuswali swala za sunna. Alhasil ni kwamba awe ni mwenye kuhifadhi hii saumu yake, asiwe ni mwenye kuiharibu saumu yake, mpaka awe ni mwenye kunufaika na hii funga yake. Na vile vile awe ni mwenye kuingia katika sababu ya kufunga, nikimaanisha ya kwamba mfungaji kama huyu atakapokuwa ni mwenye kuhifadhi ile funga yake kwa kufanya amali nzuri, kwa kufanya matendo mazuri, atakapokuwa ni mwenye kuhifadhi hii funga yake itampelekea mpaka kufika malengo ya funga kama hii. Nayo ni malengo gani? Ni pale Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattakun. Enyi mlioamini, Allah Subhanahu wa Ta'ala yawanadia wale ambao kwamba walioamini kwa kusema, enyi mlioamini, kutiba alaykumus siyam, mumefaradhishiwa nyinyi kufunga, mumelazimishwa kwenu kuwa ni wenye kufunga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyofaradhishiwa wale ambao kwamba waliopita. Lengo na shabaha ni nini? La'allakum tattakun, ili mupate uchaji Mungu. Kwa hivyo ndugu mpendwa mtazamaji, utakapohifadhi hii funga yako, ukaifunga kisawasawa, ukawa unafanya mambo ambayo kwamba yatakayokukaribisha kukurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi utakuwa ni mwenye kupata malengo kama haya ya takwa. Allah atujalie miongoni mwao. Na vile vile ndugu mpendwa mtazamaji, tufahamu ya kwamba ili tuhifadhi hii funga yetu, ili tuichunze hii funga yetu, tunatakiwa tufahamu ya kwamba kufunga hii swaumu sio kufunga tu kwa kuacha kula au kuacha kunywa au kuacha kuonana na wake zetu. Wengi wetu wanafahamu huu mfahamu ambao kwamba ni fahamu finyo ya kwamba kufunga ni Muislamu tu kuacha kula, kuacha kunywa, kuacha kuonana na mke wake. Wengi katika sisi wanajua, wanafahamu ya kwamba kufunga ni hivyo, lakini la hasha wa kalla, sio tu kule kufunga ni kuacha kula, kunywa na vile vile kuonana na wake zako, kwani kufunga ni kujizuia, kujizuia kula, kujizuia kunywa, kujizuia kuonana na mke wako na kujizuia kwa yale yote ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametukataza. Kufunga ni kuacha kula, kuacha kunywa, kuacha kuonana na mke wako na kuacha yale yote ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuwa ni mwenye kutukataza. Lakini subhanallah, tuko wapi na jambo kama hili la kujizuia na mambo ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuwa ni mwenye kutukataza? Utaona baadhi ya wafungaji wamefunga, lakini yale ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametukataza utamuona Muislamu anayafanya. Mathalan, mfungaji utaona amekaa yuasengenya, yatukanana na mwenzake, azungumza urongo hali ya kuwa amefunga. Kufunga ni kujizuia kula, kunywa, kuonana na wake zetu na kujizuia na yale yote ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametukataza, ili tuingie katika lile kundi la'allakum tattakun, ili tuwe ni wenye kuwa wachaji Mungu. Hadithi iliyopokewa na Abi Huraira asema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, asema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hapa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam atutilia nguvu hii kauli yetu ambayo kwamba tulioizungumzia kusema kwamba kufunga sio kwa chakula na kunywa na kuonana na mke wake. Kama tulivyosema ni kwamba ni kufunga ni kuacha mambo ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake aliyotukataza. Ndio Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii anatutilia nguvu kauli yetu aliposema, laisa siyamu min al-akli washarbi, laisa siyami min al-akli washurbi, kufunga sio kuacha tu kula na kunywa, kama wanavyofahamu wengi wetu kwamba mtu kufunga ni kuacha kula na kunywa. Ndio Bwana Mtume atuambia laisa siyam min al-akli washurbi, kufunga sio tu kuacha kula na kunywa. Innama as-siyam min al-laghwi warrafathi, kwani kufunga ni katika mambo ya kuacha kufanya mambo ya upuuzi na mambo ambayo kwamba yatakayokupelekea wewe kukuharibia saumu yako. Asema Bwana Mtume, kufunga sio kuacha kula na kunywa peke yake, bali kufunga ni kufunga kwa kujiepusha na mambo ya upuuzi na mambo ambayo kwamba yatakayokwenda kukuharibia wewe saumu yako. Kisha akaendelea kusema, wa insabaka ahadun wa jahila alaika fakul, mtu atakapokuja hajui kama umefunga au sawa yuwajua kwamba umefunga, akaja akaanza kukumwagia mvua ya matusi, hu hi ha ha ha, matusi kama yote, na haya yote twayashuhudia. Utaona hasatan katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, utaona Muislamu amtukana Muislamu mwenzake, wewe hivi bari, wewe bari, matusi ambayo kwamba hata Muislamu mtu na heshima zake hawezi kuyatamka ndani ya mchana wa mwezi wa mtukufu wa Ramadhan. Muislamu yuko ndani ya saumu, alafu anakuwa ni mwenye kutukana matusi ambayo kwamba hayasemeki. Na yule maskini aliyetukanwa kwa kutojua, naye anakuwa ni mwenye kumregeshea tusi kama lile, mpaka inafika wakati wanakuwa ni wenye kupigana. Ya nini yote? Msikizeni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asemaje? Yule ambaye kwamba atakayekuja akakutukana hali ya kuwa wewe uko ndani ya saumu, akakutukana, usimregeshee tusi. Mtume akwambia faqul, mwambie inni saim, mwambie hivyo tu basi, inni saim, hakika yangu mimi nimefunga. Je, imani hii tuko nayo ndugu wapendwa watazamaji? Mtu aje from nowhere aanze kutukana kisha umwambie inni saim, ni wachache, illa man rahimahullah. Ama utaona mwingine, we wantukana nini, we vita ndani ya mchana wa Ramadhan. Hata Ramadhani hatuipi heshima yake. Waislamu wapigana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tutapata wapi takwa ikiwa hali ndio hii? Muislamu atakapokutukana hali ya kuwa wewe umefunga, sawa yuwajua au hajui, wewe la kufanya mwambie inni saim, mimi nimefunga, kisha kila mtu ashike njia. Haya ndio mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwamba kufunga sio kuacha kula na kunywa peke yake, bali na kuacha mambo ya upuuzi, mambo ambayo kwamba yatakayokupelekea wewe kukuharibia saumu yako. Na vile vile akasema, mtu atakapokuja akakutukana usibishane naye, wewe mwambie tu kauli moja, inni saim ya akhi fillah, mimi nimefunga, sitaki maneno, sitaki vurugu, sitaki vita, ana saim la uridu ay alkitab liannani saim. Mwambie tu kwa utaratibu. Ikiwa yeye jeuri lake mwache, Shika njia, nenda zako, lakini asiwe ni mwenye kukuharibia saumu yako, kwani ni sheitani amemtuma aje akuharibie saumu yako. Tukiangalia hadithi nyingine iliyopokelewa na huyu sahabiul jalil Abi Huraira, asema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, asema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, man lam yad'u qawla zur wal amala bihi falaysa lillahi hajatan fi an yad'a ta'amuhu wa sharabuhu. Bado Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aendelea kutuelezea au kutufahamisha ya kwamba kufunga sio kufunga kula na kunywa peke yake. Ndio aliposema man lam yad'u qawla zur, yule ambaye kwamba hatoacha kusema urongo. Umefunga kisha wazungumza urongo, wal amala bihi, na akawa ni mwenye kuifanyia kazi ule urongo wake, basi asema falaisa lillahi haja, basi mtu kama huyu hana haja kwa Allah subhanahu wa ta'ala, fi an yadaa ta'amahu wa sharabahu, kuacha kile kinywaji chake na yale vyakula vyake, kuacha kula kwake na vile vile kuacha kinywaji chake. Leo ni wangapi ambao kwamba tunakuwa ni wenye kuzungumza urongo, tunakuwa ni wenye kuyafanyia kazi maneno ya urongo? Mtume atuambia yule ambaye kwamba hatoacha kusema urongo na vile vile hatoacha kuufanyia kazi huu urongo, basi hana haja ya kufunga. Mtu kama huyu itakuwa yafunga kazi ya bure. Hii ni fundisho ya kutuonesha sisi ya kwamba mtu atakayefunga au mtu atakayekuwa ndani ya funga basi hatakiwi kuzungumza urongo. Leo urongo imekuwa ni kama salamu kwetu sisi. Mtu apigiwa simu, subhanallah, mchana wa Ramadhani, akhui, uko wapi? Ah, kidogo niko hapa navuka feri. Kumbe mtu yuko kibokoni hapa ameketi na wenzake, amwambia navuka feri, na yeye yuko ndani ya saumu. Je, tutapata takwa kwa hakika? Kwa hivyo tunapokuwa ndani ya funga tufahamu ya kwamba sio kuacha kula na kunywa peke yake, bali ni tuache mambo yote ambayo kwamba tuliyokatazwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu mpendwa mtazamaji, tukiingia katika adabu ya tano ambayo kwamba ndiyo itakuwa ni adabu ya mwisho katika huu mfululizo wetu wa darsa za adabu za funga. Kama nilivyotangulia kusema hapo nyuma ya kwamba adabu ni nyingi, lakini tumeonelea tuwe ni wenye kuzungumza adabu kama hizi tano, hasa huenda ikawa ni moja katika mafanikio yetu. Adabu ya mwisho ni al-ijtihad fi al-ibadat fi al-ashr al-awakhir min Ramadhan. Hii maudhu imegusa mahala pake, au hii adabu imegusa mahala pake. Adabu yenyewe ni kwamba ni tujitahidi mno kufanya ibada mbalimbali hasatan katika hili kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ikiwa tuko ndani tayari, tuko ndani ya kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhan, twatakiwa tuwe ni wenye kujitahidi mno kufanya ibada mbalimbali, kuswali qiyamul layl, kukithirisha kusoma Qur'an, kukithirisha kuleta adhkar, kutoa sadaka kwa wingi wa haluma aljar. Lakini imekuwa ni kinyume. Ramadhan ikiingia siku ya kwanza, mashallah, utaona misikiti yamejaa kila mahali. Hata wale ambao kwamba ni wenyeji ambao kwamba walikuwa wakiswali, utaona wako safu ya nyuma.
Kwa sababu gani? Msikiti tayari ushajaa. Tukwenda Ramadhani ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, utaona safu zaanza kupungua. Ikifika Ramadhani ya 15 ndio utaona kabisa safu imepungua. Na vile vile tarawih ndio usiseme. Tarawih ya kwanza mashallah, utaona msikiti wa ng'ara umma, lakini kila Ramadhani inapokwenda na watu wapungua. Ndio ikifika hili kumi la mwisho ambapo kwamba ndio tunatakiwa tujaze misikiti, sisi ni kinyume. Kumi la kwanza tunajaza misikiti, misikiti hakuna nafasi. Ikifika kumi la mwisho watu wote hujua wamekwenda wapi, na ambapo kwamba yatakiwa lile kumi la mwisho ndio mtu atakiwa ajitahidi kufanya ibada, amke qiyamul layl, asome Qur'an, alete adhkar. Kumi la mwisho. Leo sisi kumi la mwisho ndio kumi la kukimbia msikitini. Watu wako wapi? Wako mabarabarani, wanunua vitu, wanunua manguo, wako barabarani. Wengine hawana kazi, watembea tu, na wengine wamekwenda tu kufanya hasharati zao. Kumi la mwisho ni kumi la kujitahidi kufanya ibada mbali mbali. Rawa al-Bukhari wa Muslim, amepokea Bukhari na Muslim, an Aisha radhiyallahu anha, hadithi iliyopokewa na mama yetu Aisha radhiyallahu anha, asema anna nabiya sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, kana idha dakhala al-ashr al-awakhir ahya al-layla wa ayqadha ahla wa shadda al-mizar. Aisha radhiyallahu anha atuelezea vipi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiutumia ile kumi la mwisho la Ramadhan. Ewe ambaye kwamba ulighafilika, ewe ambaye kwamba uliyerudi nyuma, kumi la kwanza ulikuwa msikitini hutoki, sasa hata msikitini hatukuoni tena. Sikiza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa vipi, kama anavyotusimulia mke wake mama yetu Aisha radhiyallahu anha, asema kana idha kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kana idha dakhala al-ashr al-awakhir, inapoingia lile kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhan, kama hili ambayo kwamba tuko ndani yake, asema ahya laila, anakuwa ni mwenye kuhisha ule usiku wake. Usiku wake anaumaliza kwa kucheza kera? La. Kwa kucheza karata? La. Anauhisha ule usiku wake kwa kufanya ibada, kwa kuswali, kwa kusoma Qur'an. Kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kinyume na sisi tunakuwa ni wenye kupitisha, au hili kumi la mwisho linakuwa ni lenye kupita, hali ya kuwa sisi tunakuwa ni wenye kufanya mambo ya upuuzi. Ma kana Rasul sallallahu alayhi wasallam hakadha, bal kana yuhyi al-laila, alikuwa akiuhisha ule usiku wa kumi la mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Akaendelea kusema nana Aisha radhiallahu anha, wa aiqadha ahla, na alikuwa ni mwenye kuamsha watu wake wa nyumbani, wakeze na wote ambao kwamba waliokuwa katika nyumba ile. Kiamka usiku, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwaamsha wake zake, akiamsha watu wake wa nyumbani wafanye nini? Waamke wafanye ibada. Sisi leo tukishamaliza kuswali ishai, kwa wale ambao kwamba watajaliwa kuswali ishai, utaona wengine washatoka kama na marafiki zao, wenda kutembea barabarani, waangalia nguo, yani hawendi kununua, basi tu ile wenda kutembea, Washike nguo hii, hii nzuri, washike kiatu hiki, mpaka masaa 6 za usiku. Akifika nyumbani waulizana kera mli wapi, wacheza kera mpaka masaa 9. Kifika saa 9 watu walala mpaka alfajiri ya wapita. Kwa sababu gani? Kwa sababu wafanya mambo ambayo kwamba ni kipuuzi. Badili ushamaliza kuswali swala yako ya Ishai, nenda kalale upumzike, upate nafasi ya kuamka usiku. Wa ghaira alhadi hadi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na uongofu ambao kwamba ulio bora ni uongofu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Linapoingia kumi la mwisho, alikuwa akiuhisha ule usiku wake kwa kufanya ibada mbalimbali, akiamsha jamaa zake nyumbani. Kisha akasema washadda almizar, na ile nguo yake alikuwa akiikaza, bimaana alikuwa akijibidiisha sana katika kufanya ibada mbalimbali. Na ikaja riwaya nyingine ya Muslim, kana yajtahidu fil ashr al-awakhir ma la yajtahidu fi ghairihi. Imekuja riwaya nyingine kwa Muslim asema kwamba alikuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akijitahidi mno katika kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani kuliko makumi mengine. Bimaana kumi la mwisho ndio alikuwa akijitahidi sana kufanya nini? Kuwa ni mwenye kutekeleza ibada kwa wingi. Ndugu mpendwa mtazamaji, nisitake nikuchoshe. Kwa hivyo ni mimi na wewe turegee nyuma, siku bado zimebakia, tujitahidi tuamke usiku, tuwe ni wenye kuleta ibada mbalimbali. Tusichukue muda wetu kutembea mabarabarani, kutembea duka hili, waingia duka hili, watoka waingia duka hili, yani alhasil kwamba huna kazi ya muhimu la kufanya. Na si kwamba tutasema msiwanunulie watoto wenu nguo, la, angalieni muda muwafaka wa kwenda kuwanunulia watoto nguo. Lakini tunalolipinga sisi ni wale ambao kwamba kila siku kila siku wewe utamwona yuko shopping, sijui anachokinunua. Kijana mwenzangu, huo ni umri Allah subhanahu wa ta'ala amekupa, utumie kwa mambo ya ibada, utumie kwa mambo ambayo kwamba utakayojikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Utakuja kujuta huu umri ukishapotea, ndio itakuwa ya lait ya lait ya lait, haitokufaa tena. Utumie huu muda wako barobaro kwa kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Una nguvu zako za kuamka usiku na kuswali, utumie. Itafika wakati utashindwa, ndugu yangu Muislamu. Kwa hivyo ninachohusia nafsi yangu na nafsi yenu, tujibidiishe katika hili kumi la mwisho na haya masiku machache yaliyobakia. Imebaki siku 6 au 7 Ramadhani ituache. Hatujui kama mwakani tutaipata tena Ramadhani. Wangapi tuliofunga nao Ramadhani iliyopita, Ramadhani hii hawako na sisi. Wangapi ambao kwamba tulioanza nao leo hii hatuko na sisi. Je, upate ibra? Upate ibra ndugu yangu Muislamu. Bado Iblis anakuwa ni mwenye kukuhadaa, usiende kuswali bana, nenda katembee madukani. Hujui kama utaumaliza huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, au hujui ya kwamba Ramadhani inayokuja itakupata. Kwa hivyo turudini kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Masiku yaliyobaki ni machache, bado muda tuko nao wa kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kujifanyia ibada zetu, kwa kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mpaka hapa tumomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie ni wenye kuidiriki Lailatul Qadri, atujalie ni mwenye kukubali ibada ambazo kwamba tunazozifanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhan kama huu, na waliokwenda mbele ya haki tumomba Allah subhanahu wa ta'ala Awarahamu, awakunjulie makaburi zao, na sisi ambao kwamba bado tuko hai twavuta pumzi, twamwomba Allah subhanahu wa ta'ala, ya Allah, ya Allah, ya Allah, utupe husnul khatima, utupe husnul khatima. Mauti yatakapotufikia tuwe katika ndani ya ibada, husnul khatima ya Allah. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa jazakumullahu khair, shukran.